Waamuzi kwa bahati mbaya msimu 2024 2025 ndio msimu ambaye waamuzi wamefanya makosa mengi kuliko misimu iliyopita, na hasa kunaonekana waamuzi katika sheria ambazo shida sana kwao, kama sio mbili basi tatu, ambaye sheria hizo inakuwa sheria mama, ni sheria mama kwa shida kwao, sheria mama. Sheria ya kwanza, sheria ya faulo ambayo inaweza kumsababishia mtu kadi nyekundu. Hii ni sheria ambayo waamuzi wanashinda sana kuitafasiri. Yaani unapotokea swala mchezaji kupewa kadi nyekundu, basi refa anakuwa anajiumauma, anajifikiria muda mpaka muda mwingine walivyokuwa waamuzi hawana mafikirio zaidi, basi wana compensate wenyewe, wanakwambia kwa sababu nifanya tukio fulani kwa timu pinzani, basi tukio hili linafidia. Hakuna tukio ambalo linaweza likafidia katika maamuzi uwanjani. Kwa asilimia kubwa faulo zinafanyika, lakini watu wanashindwa kuelewa hii faulo ni faulo ya kadi nyekundu, direct kadi nyekundu au yellow card, second card nani, huku akisubiria tukio la pili kufanya ili apewe kadi nyekundu. Lakini muda mwingine sio wanashindwa kuelewa, muda mwingine wanajua kabisa hii faulo ya kadi nyekundu, lakini hawatoi kutokana wenyewe kwa sababu zao binafsi. Sheria ya nyingine ambayo shida sana kwa waamuzi wa Tanzania, sheria ya penati. Sheria ya penati, yani faulu ambayo inafanyika ndani ya boksi. Hii imekuwa sheria ngumu sana kuiamua waamuzi wa Tanzania kutokana na sijajua uelewa au ndo hivyo, yani kuendea waamuzi kuendea mchezo, kasi ya mchezo. Yani yeye anachukulia, anaingia uwanjani huku akiwa na mawazo kuwa yeye anaamua kama Howard Webb, yani anajifikiria yeye atakaonekana mtu wa Bundesliga, yeye anataka aonekane kama anachezesha ligi gani. Kwa hiyo huku akiacha matukio ambayo muhimu sana, yani tukio la mtu kupewa penalti ndani ya boksi, yani yeye yupo tayari kama kuna penalti aliyowanyima timu B na timu A pia atakiwa apewe penalti kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, tukiwa apewe penalti kipindi cha kwanza aliyonyima timu B, basi yeye anasema yani ndani ya fikira zake, ndani ya mawazo yake yeye, kwa sababu timu A alishainyima penalti kipindi cha kwanza, basi pale yeye anafidia. Hakuna uamuzi huo katika mpira, hakuna uamuzi huo katika mpira. Kwa sababu ulikosea kosa fulani, basi uiadhibu timu nyingine kwa kosa lingine, kwa kosa hili lililofidie. Dunia nzima hamna uamuzi huo katika mpira, katika sheria zile 17 zile za mpira, labda uanzisha kwako mwamuzi ya 18, sheria 18, 19 za mpira, hakuna sheria hiyo hata siku moja. Na unajua kwa nini wameweka sheria maalumu yani wa wanamichezo hasa kwa mchezaji mpira? Unajua kwa nini wameweka sheria maalum kama 19 ziwe 19 tu, kama 20 ziwe 20 tu, kama 30 ziwe 30 tu, kama 17 ziwe 17 tu? Unajua kwa nini? Kwa sababu kuepuka kwa kuanzisha sheria mpya ndani ya uwanja na baadhi ya waamuzi. Yaani zingaanzishwa sheria za ajabu ajabu ndani ya uwanja. Ya maamuzi anajiamulia tu, kwa tukio hili basi nitaamua hivi. Na ndio maana zimeweka sheria maalum. Tukio la mwisho kabisa ambao hilo shida sana kwa waamuzi wa Tanzania ni tukio la offside. Leo hii tunaenda raundi ya 20 baadhi ya timu imecheza raundi ya 24 za NBC League. Lakini ukiangalia michezo yote iliyochezwa, ukipiga mahesabu pale wastani wa mechi 24 kwa kila timu 16 zile zilizocheza, kuna zaidi ya mechi mia ngapi? Kuna zaidi ya mechi 400 hapo. Lakini utagundua katika kila mechi mbili kuna goli moja au mawili yamekataliwa kwa offside, ambao sio halali kabisa kwa offside, lakini imekataliwa katika kila mechi tatu au mbili. Kuna goli moja limekataliwa katika mazingira ya utata, huku akidhania offside. Na hasa cha ajabu kabisa, hawa waamuzi wetu walikuwa hasa hawa assistant referee walikuwa wanaonyesha vibendera hali ya kuwa wana confidence, yani Unajua ile confidence ni uhakika kwamba hii ni offside. Yaani mpaka muda mwingine mpaka watazamaji nyinyi mnacheka, yani mnabakia kucheka tu kwa sababu yani kibendera mtu ananyosha hali ya kuwa ana uhakika kabisa. Assume kama ile goli la Clement Mzize hapa lililofungwa mechi kati ya Yanga na Tabora United iliyocheza Aprili 2. Lile goli ni mojawapo ya goli ambayo mfungaji unaweza ukalifunga, na hasa kama ligi yako inatazamwa duniani, linaweza likaweka mojawapo ya magoli bora, likatangaza katika magoli bora duniani, inaweza ikawekwa katika orodha. Na goli ambalo halina utata wote, lakini refari alivyoonyesha offside na linesman wake tena kanyosha kibendera na uhakika kabisa yani kama yeye kangamua ni offside kabisa. Na kwa bahati mbaya mashabiki wa Tanzania hasa wameegemea katika vilabu viwili, kama sio shabiki wa Simba basi shabiki wa Yanga. Lakini laiti tungeangalia na vilabu vidogo vidogo, na vilabu vidogo hivi jinsi vinavyochezeshwa mechi zao za ligi kuu, utakuja kugundua kumbe hawa waamuzi ni uongo, sio kwa ajili ya mechi za Simba na Yanga zina pressure. Hata mechi ndogo pia nazo hawawezi kuchezesha vizuri ipasavyo. Yaani katika 100% za kuchezesha basi unachezesha 60%. Na sio kwa sababu, na sio mechi za Simba na Yanga, hata mechi ndogo ndogo. Mechi ya au mechi ya, kwa mfano mechi ya Kagera Sugar na Coastal Union, mechi ya raundi ya pili, mechi ambayo timu ukizubaa kidogo tu, ukifanya mwamuzi kufanya mistake mbaya kidogo tu unaweza ukaishia daraja timu. Lakini angalia mwamuzi analikatalia goli la Kagera Sugar ambalo lilikuwa goli la halali kabisa. Ukiangalia ukirudia tena huwezi kuamini mwamuzi amekataa goli, si kwa sababu ni maamuzi ambaye sio sema eti ya utata, useme si tight. Na kwa bahati mbaya hawa watangazaji wa mpira ili kuepuka utata au kuepuka ugomvi kati ya baina ya media na bodi ya ligi, wenyewe wanakwambia tight, yani sio tight, yani sio kweli, yani maana huo ni uongo, sio kweli, ila wanasema tight, imekuwa tight sana, sio tight, ni uongo, lakini wanasema tight kwa sababu gani? Ili ni media. Wakisema direct hivyo unaweza kuwa na ugomvi kati ya bodi ya ligi, waamuzi na media. Ndio maana wanasema imekuwa tight sana, sio tight. Yani wewe hajasema tight, bali yake hakuna swala hilo. Lakini offside zinawekwa ajabu ajabu kabisa. Kagera Sugar mwenye magoli la halali kabisa. Ashumu ndo vile anaongoza 1-0. Linafika goli linasawazishwa, afu kama sio kupata goli la pili ikazamishwa kabisa zaidi ya Coastal Union kuongoza 2-1, na mtu upo katika anapambana katika nafasi mbaya mechi za maamuzi raundi ya pili, lakini bado tu unamnyonge baharini. Yani kwa kweli bwana, waamuzi wa Tanzania wabadilike sana, na mimi nishauri tu, yani mwanzo mwisho wa ligi hii ndio mwanzo wa kujifunza msimu ujao. Bodi ya ligi ikae chini ikague tena waamuzi, kwa sababu kuna ripoti ya msimu mzima, waangalie katika mechi walizotakiwa kuchezesha kama 600 700 ambazo walizotakiwa kuchezesha mechi zote, iwe za ligi, iwe za CRDB, yani CRDB Cup, waangalie je, ni mechi zipi ambazo wamezifaulu, au katika 100% ya mechi zote asilimia ngapi wamefaulu. Wanaweza kujikuta pia wamefaulu katika 51%, 52%, 53%. Lakini yani niseme kweli, hata kama ndio leo mechi zote za ligi kuu zicheze kwa wakati mmoja, unakuja kugundua mechi zote marefari wote kuna matukio wanaharibu. Yaani kuna matukio wanayafanya kwenye uwanja, nasema yaani wote wanakosea katika mechi zote, aidha kama kusudi au kwa bahati mbaya, akiwa anakosea. Tena kuna mengine ni dhahiri shahiri kabisa. Yaani leo hii anachaguliwa Ahmed Arajiga achezeshe mechi ya Simba na Yanga, sio kwa sababu mwamuzi bora zaidi, yaani katika waamuzi waliopo yeye afadhali. Statement yangu umeielewa hiyo? Ni katika waamuzi waliopo yeye afadhali, angalau tunasema angalau Itakuja kufika kipindi hapa bodi ya waamuzi ligi ikiisha, basi waagizwe wa ma specialist au kidogo waamuzi kutoka nje waje watoe hata semina walao, japokuwa mimi silaumu sana na huu uwezo wa waamuzi. Muda mwingine kwa upande wa pili tupongeze kwa kiasi fulani, lakini pongezi zangu zinakuwa kati ya 100%, pongezi zangu zinakuwa 5% tu. 100% pongezi zinakuwa 5% kati ya 95% zote nani lawama. Haya. Waamuzi wa Tanzania, yani shida sio katika maamuzi, muda mwingine katika kuona matukio. Yaani maamuzi anajikuta kama tukio hajaliona vile, anamsikiliza linesman anajifanya ana mahaba na mechi au ana mahaba na timu, basi sasa ndo anaita majonjo yake anayajua yeye kwa mbwembwe, yani anaonyesha offside kwa mbwembwe. Sio mechi hizo nyingi, mimi kama nadanganya, sio mechi hizo nyingi sana. Sisi tunaangalia mechi NBC Premier League, tusiangalie Simba na Yanga, tuangalie mechi nyingine. Unajua kugundua waamuzi sio pressure Simba na Yanga, pressure mechi zote. Kwa leo ni moja na hilo la waamuzi. Waamuzi ni shauri tu bodi ya ligi baada ya msimu kuisha, wakae chini, waandae semina za waamuzi, waandae hizo bei ambazo walizowapa za kuchezesha ligi kuu, basi wazifanyie kazi vizuri, walau kuwe na makosa machache, na walau hata maasisa refarii au malezimeni refarii wawe kwa umakini, wawe na umakini sana kutembea na movement ya mpira inakoenda, sio linesman upo katikati kabisa, assistant referee, kwa sababu linesman sasa hivi wamehamishwa katika linesman, sasa hivi hapo katika assistant referee, yani referee wasaidizi. Wewe upo katikati, mpira upo mbele kabisa. Referee unatakiwa uende na tukio la mpira na assistant referee wa pembeni unatakiwa uende na tukio la mpira. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Maisha Safari Channel, kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapozipost. Lengo la chaneli hii ni kuelimisha, kutoa maoni au kero la jambo lolote ili mradi lifanyiwe kazi, na sio kuharibu na sio kuchochea. Hapana. Pale panapokuwa na makosa, basi hata kiongozi yoyote, hakuna kiongozi ambao wasiokubali kukosolewa. Yaani hiyo sheria mojawapo, ili uwe kiongozi bora lazima ukubali lazima watu wakicriticize ukubali. Yaani criticism lazima uzikubali. Yaani ili uwe bora lazima ukubali kukosolewa. Na ili uwe bora zaidi uangalie pale ulipokosolewa, je, ni sahihi? Na kama sahihi, wewe uanzie wapi kubadilika kutoka kuanzia pale.